Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku ya leo tena uko nami mtumishi wako Petro Lembalai. Siku ya leo tuna somo zuri, na somo letu la leo lina kichwa kinachosema fanya maamuzi magumu. Fanya maamuzi magumu. Unajua mpendwa mtazamaji, maisha tulio nayo yanatengenezwa na maamuzi ambayo tunayafanya kila siku. Tunayafanya kila siku kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini pia kila kitu kwenye maisha kinaanza na maamuzi. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika bila kuwepo na maamuzi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba jinsi ulivyo leo na aina ya maisha ulio nayo leo ni matokeo ya maamuzi ambayo uliwahi kuyafanya nyuma au uliwahi kuyafanya siku zilizopita. Lakini pia jinsi utakavyokuwa kesho na jinsi utakavyokuwa siku zijazo kutategemea aina ya maamuzi ambayo utayafanya leo. Kwa ujumla tunasema kwamba maisha yetu yote kwa ujumla, bila kujali ulikowahi kupita, uliko sasa au unakoenda, ni matokeo ya maamuzi ambayo tunayafanya. Ni matokeo ya maamuzi ambayo tunayafanya. Mpendwa mtazamaji, kwenye maisha kuna mambo ambayo ili yabadilike na ili yaende, lazima ufanye maamuzi magumu. Lazima ufanye maamuzi magumu. Na watu wengi huwa wanaogopa kufanya maamuzi magumu kwa hofu ambayo ipo ndani yao. Lakini nataka nikwambie leo, kuna mambo kwenye maisha yako ambayo ili yabadilike na yaende unavyotaka, ni lazima ufanye maamuzi magumu. Huwezi kukwepa kufanya maamuzi magumu. Sikia nikwambie, ili ndoa yako iende vizuri, kuna maamuzi ambayo unatakiwa uyafanye. Ili biashara yako iende vizuri na kama unavyotaka, kuna maamuzi magumu lazima ufanye. Ili kazi yako iende vizuri na mambo yaende vizuri kazini kwako, kuna maamuzi magumu ambayo unatakiwa uyafanye. Kuna tabia, mpendwa mtazamaji, ambazo ili uziache lazima ufanye maamuzi magumu. Kuna watu ambao ili uachane nao kwenye maisha yako, na umegundua kabisa kwamba hawa watu wamekuwa mwiba, hawa watu wamekuwa chanzo cha wewe kujikuta unalia mara kwa mara. Au inawezekana sio watu, ni mtu mmoja tu amekuwa chanzo cha kusababisha ulie mara kwa mara, ujikute una majonzi na maumivu ndani yako mara kwa mara. Ili uachane na mtu wa namna hiyo, au ili uachane na watu wa namna hiyo, ni lazima ufanye maamuzi magumu. Maana maamuzi ya kawaida hayatoshi kukufanya uwe mbali na watu. Lazima ufanye maamuzi magumu. Lazima ufanye maamuzi magumu. Kuna hatua ili uchukue kwenye maisha na ufanye jambo ambalo unalihitaji, lazima ufanye maamuzi magumu. Unajua, unapofanya maamuzi magumu, maana yake ni kwamba umeamua kutoka moyoni mwako ya kwamba hakuna kitu chochote kitakachokuzuia kufanya hicho unachoamini kwamba ni sahihi na hicho ambacho umekifanyia maamuzi. Lakini kama hujafanya maamuzi magumu, maana yake ni kwamba ikitokea jambo lolote likawa gumu, au ikitokea mambo yakawa hayaendi kama ulivyokuwa unatarajia, unaweza ukajikuta unakata tamaa na kurudi nyuma. Lakini ukiwa umefanya maamuzi magumu, maana yake ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakuzuia kwenda pale ambapo unataka au kufika pale ambapo umekusudia. Kwa nini? Kwa sababu umefanya maamuzi magumu. Ndio maana nakwambia kuna hatua kwenye maisha ambayo ili uchukue, na kuna mambo kwenye maisha ambayo ili uyafanye lazima uwe umechukua maamuzi magumu. Lazima uwe umechukua maamuzi magumu. Sikia nikwambie mpendwa mtazamaji, ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 20 na mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Natamani tuangalie hapo kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 9 mstari wa 20 mpaka mstari wa 22. Biblia inasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, Nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Kuna mambo kadhaa ambayo mpendwa mtazamaji natamani tuyaone pamoja kwenye ile andiko ambalo tumelisoma. Jambo la kwanza ni maamuzi ambayo huyu mwanamke aliyafanya. Huyu mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 ilifikia sehemu kihistoria na kwa kawaida zamani zile katika Israel, mtu akiwa na changamoto ya kiafya namna hiyo, akiwa amepoza, akiwa ni mtu mwenye ukoma, akiwa ni mtu anayetokwa na damu kwa muda mrefu kama mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, alikuwa anatengwa na haruhusiwi kuchangamana na watu, haruhusiwi kuchangamana na watu. Lakini huyu mwanamke aliposikia habari za Yesu, aliposikia Yesu anapita maeneo yale, akasema kwanza moyoni mwake ya kwamba nikienda kwa huyu Yesu na nikafanikiwa kugusa upindo wa vazi lake, shida yangu itaisha, tatizo langu litaisha. Sikia nikwambie, baada ya kusema vile moyoni mwake, alijua kabisa ya kwamba bila maamuzi ya kuchukua hatua, tatizo lake halitaisha. Kwa hiyo akaamua kuvunja sheria, akaamua kwenda kinyume na vile ilivyozoeleka. Kwa hiyo akaamua kunyanyuka, akasema nitakwenda kugusa upindo wa vazi lake, nitakwenda kugusa upindo wa vazi lake. Kwa yule mwanamke aliinuka akaenda mahali ambapo Yesu yupo, na alipoenda pale ambapo Yesu yupo, alikuta Yesu amezungukwa na watu wengi. Yesu amezungukwa na watu wengi, wanafunzi wake na makutano. Lakini dhamira yake, alikuwa amefanya maamuzi magumu ya kwamba haijalishi watu wataongea nini juu yangu, haijalishi watu watasema nini, haijalishi watu watanisema vibaya, haijalishi nitatishiwa kwa sababu siruhusiwi kuchangamana na watu, haijalishi nitakutana na vizuizi gani. Nimefanya maamuzi magumu ya kwamba mpaka niguse upindo wa vazi la huyu mtu, mpaka niguse upindo wa vazi la huyu mtu. Kumbuka ni mtu ambaye haruhusiwi kwenda katikati ya watu, haruhusiwi kuchangamana na watu. Kwa yale yalikuwa ni maamuzi magumu, ni maamuzi magumu. Alidhamiria kutoka moyoni mwake ya kwamba mpaka niguse upindo wa vazi lake, mpaka niguse upindo wa vazi lake. Mpendwa mtazamaji, huyu mwanamke kwa sababu ya hayo maamuzi magumu ambayo aliyafanya, alitembea, alienda mpaka mahali ambapo Yesu yupo. Alipofika katikati ya makutano, alikuta Yesu amezungukwa na watu wengi, lakini alijitahidi kupenyeza. Biblia haituambii, lakini kuna watu wengi walikuwa wanamfahamu huyo mwanamke. Kwa hiyo yawezekana kuna watu walikuwa wanamsema vibaya. Yawezekana kuna watu walikuwa wanamwambia tatizo lako haliwezi kuisha. Yawezekana kuna watu walikuwa wanamwambia huruhusiwi kuchangamana na watu, umekuja kufanya nini huku? Lakini hakukubali kizuizi chochote kumzuia kufika pale ambapo amekusudia. Hakukubali kizuizi chochote kimzuie kwenda kugusa upindo wa vazi la Yesu. Kwa nini hakukubali chochote kimzuie? Kwa sababu alifanya maamuzi magumu. Pendwa mtazamaji, yule mwanamke alienda na alifanikiwa kugusa upindo wa vazi la Yesu. Na alipogusa upindo wa vazi la Yesu, Biblia inasema nguvu zilitoka ndani ya Yesu zikaingia ndani yake. Zile nguvu zilizoingia ndani yake zilisababisha tatizo lake kuisha wakati ule ule. Biblia inasema Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Kwa hiyo alichotafsiri Yesu kama imani kwa yule mwanamke, moja ni maamuzi aliyoyafanya ya kuchukua hatua ya kufanyia kazi lile wazo ambalo amelipata. Yako mawazo mengi ambayo Mungu ameyaweka ndani yako leo, lakini usipofanya maamuzi ya kuanza kufanyia kazi hayo mawazo ambayo Mungu ameyaweka ndani yako, kuna mahali ambapo hautafika na hauwezi kufika. Kwa hiyo Yesu alitafsiri Imani aliyokuwa nayo yule mama, moja, kwa kuwaza kwenda kugusa upindo wa vazi lake, lakini pili, kuchukua hatua kwenda kugusa ule upindo wa vazi lake bila kujali aina ya vizuizi alivyokutana navyo au atakavyokutana navyo. Unajua mpendwa mtazamaji, kuna watu wengi ambao hawajafanikiwa kwenye maisha na hawajafika mahali ambapo wanataka kufika, si kwa sababu Mungu hataki wafike. Mungu anataka wafike, lakini ni kwa sababu tu wanaogopa kufanya maamuzi magumu. Na kinachosababisha waogope kufanya maamuzi magumu, unaweza ukakuta wakati mwingine wanaogopa kwamba watu watanionaje. Unakuta mtu anaogopa kufanya maamuzi kwa sababu anafikiria watu watanionaje, watanionaje. Sikia nikwambie, wakati mwingine ni ngumu sana watu kukuelewa kwa haraka. Kwa hiyo ni muhimu ufanye maamuzi magumu, watu watakuja kukuelewa mbeleni. Kuna wakati utaeleweka mbeleni baada ya wewe kufanikiwa. Lakini wakati mwingine kinachosababisha watu waogope kuchukua maamuzi magumu, anaogopa hivi nikifeli au nisipofanikiwa itakuwaje? Sikia nikwambie, bora uchukue maamuzi magumu ukafeli au usifanikiwe kuliko ukae bila kufanya maamuzi. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya maamuzi magumu ukafanya kile unachoamini kwamba ni sahihi na kile unachoona kwamba kitakupeleka kwenye mafanikio, hata kama utafeli na hata kama hautafanikiwa, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Ndio maana tunasema kwamba kwenye maisha kuna wakati tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo bora ufanye maamuzi hata kama utakosea, lakini mbele utakuja uwe na kitu ambacho umejifunza kutokana na maamuzi ambayo umeyachukua. Kwa wakati mwingine ukichukua maamuzi magumu na ukifanya maamuzi magumu, hautakosea tena, kwa sababu kuna darasa ambalo umelipata. Kuna darasa ambalo umelipata. Jambo la tatu linalosababisha watu wengi waogope kufanya maamuzi, watu wengine wanafikiria kwamba hivi nikifanya maamuzi magumu inakuwaje nikipoteza vitu fulani au nikimpoteza mtu fulani? Sikia nikwambie, kuna wakati inakulazimu kufanya maamuzi magumu bila kujali ya kwamba kuna mtu au baadhi ya watu ambao utawapoteza kwenye safari. Haujaumbwa kumpendezesha kila mtu. Fedha ndo zinaweza kumpendeza kila mtu, na fedha zimetengenezwa zimpendeze kila mtu, na ndio maana kila mtu kwenye maisha anapenda hela, iwe ana akili timamu, iwe hana akili timamu, iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, hamna mtu asiyependa fedha. Kwa nini? Kwa sababu fedha zinaweza kumpendezesha kila mtu, lakini wewe hujaumbwa kumpendeza kila mtu, na sio kila mtu amewekwa mahali kwa ajili yako. Kwa hiyo kama kuna watu ambao unaona kabisa kwamba kwa maamuzi haya nitawapoteza, hamna shida, utawapoteza hao, wengine watakuja, lakini usiache kufanya maamuzi. Kuna maamuzi ambayo ukifanya, kuna baadhi ya vitu unavyovipenda, unavyovihitaji, utavipoteza, lakini utapoteza hivyo, then utapata vilivyo bora zaidi ambavyo vitakusaidia. Sasa mpendwa mtazamaji, kuna maamuzi ya aina tatu natamani tuyatafakari pamoja, ikiwezekana uyafanye, yatakusaidia sana. Moja, fanya maamuzi ya kuchukua hatua. Fanya maamuzi ya kuchukua hatua. Mpendwa mtazamaji, kuna mambo kwenye maisha ambayo hayatakaa yabadilike kama hautachukua hatua. Kwa hiyo ni muhimu leo ufanye maamuzi magumu ya kuchukua hatua. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya maamuzi magumu ya kuchukua hatua leo, kuna mambo kwenye maisha yako yatabadilika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo kwenye maisha yako ambayo hayawezi kubadilika na hayatakaa yabadilike kama hautachukua hatua, kama hautachukua hatua. Na ili kuchukua hatua ya aina yoyote ni muhimu kufanya maamuzi. Ni muhimu kufanya maamuzi. Kuna vitu huwezi kupata kwenye maisha kama hautachukua hatua. Kuna fursa mpya kwenye maisha ambazo hautazipata kama hautachukua hatua. Kuna tabia kwenye maisha yako ambayo unatamani hiyo tabia uiache au unatamani ubadilike kwenye eneo fulani, lakini hauwezi kubadilika kama hautafanya maamuzi magumu ya kuchukua hatua. Acha kusema nasubiri nitachukua hatua kesho. Kesho huwa haifiki. Kesho huwa haifiki. Kwa hiyo Fanya maamuzi magumu leo ya kuchukua hatua. Fanya maamuzi magumu ya kuchukua hatua. Kuna biashara hautakaa uianzishe kama hautafanya maamuzi magumu ya kuchukua hatua. Unajua mpendwa mtazamaji, kuna uwezo wa pekee ambao Mungu ameuweka ndani yako. Na huo uwezo wa pekee ambao Mungu ameuweka ndani yako, tunaweza kusema ni kipawa, karama. Sasa hauwezi kufanikiwa kutumia ule uwezo wa pekee ambao Mungu ameweka ndani yako au kipawa au karama kama hautafanya maamuzi ya kuchukua hatua leo, ya kuchukua hatua leo. Kwa hiyo chukua hatua leo. Unatamani kuandika kitabu? Chukua hatua leo. Unatamani kuanzisha biashara fulani? Chukua hatua leo. Unatamani kufungua kampuni? Chukua hatua leo. Unatamani kuanza ujenzi? Chukua hatua leo. Chochote unachotamani kukifanya kwenye maisha hakitafanyika kama hautafanya maamuzi magumu ya kuchukua hatua. Unajua kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba unapofanya maamuzi magumu ya kuchukua hatua, kuna nguvu ya Mungu ambayo mara nyingi inakuwa nyuma ya yule mtu aliyechukua hatua, ili hiyo nguvu ya Mungu imsaidie huyo mtu kufanikiwa. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa kwenye eneo lolote, lazima ufanye maamuzi magumu ya kuchukua hatua. Ukifanya maamuzi magumu ya kuchukua hatua, ipo nguvu ya Mungu ambayo itakuwezesha kufanikiwa kwa sababu umechukua hatua. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 asingefanya maamuzi magumu ya kuchukua hatua, asingepona tatizo lake, asingepona ule ugonjwa uliomsumbua kwa miaka mingi, kwa miaka mingi. Lakini alipochukua tu maamuzi magumu, basi ikawa ndio uponyaji wake, ikawa ndio mwanzo wa kupona kwake. Pendwa mtazamaji, je, kuna tabia ambayo unaona kwamba inakukera? Chukua hatua. Je, kuna mtu ambaye unaona kwamba amefanyika sababu ya wewe kujikuta unalia kila siku, kila siku unahuzunika? Chukua hatua. Je, kuna biashara ambayo unaipenda na unatamani siku moja uifanye? Chukua hatua. Je, kuna kitu ambacho kinakusumbua na unatamani kifanikiwe? Chukua hatua. Hakiwezi kufanikiwa kama hautachukua hatua. Aina ya pili ya maamuzi magumu unayotakiwa kuyafanya: fanya maamuzi magumu ya kujikubali na kujiamini. Fanya maamuzi magumu ya kujikubali na kujiamini. Unajua mpendwa, tuko kwenye maisha ambayo vitu vya kutukatisha tamaa na kutusababisha tuache kujikubali na tuache kujiamini ni vingi kuliko vitu ambavyo vinatufanya tujiamini na tujikubali. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, ni muhimu ufanye maamuzi magumu ya kuchagua kujikubali na kujiamini. Jikubali. Jikubali kwamba unaweza kufanya na ukafanikiwa, na ujiamini. Jikubali kwamba wewe ni mzuri na unafaa na utapata mume wa kukuoa au utapata mke wa kumuoa. Jiamini na ujikubali. Jiamini na ujikubali kwamba unaweza kuanzisha biashara ikaenda vizuri. Jiamini na ujikubali kwamba unaweza kufanya jambo na likafanikiwa. Kumbuka, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo, wewe unaona nini nafsini mwako juu ya maisha yako? Unajionaje? Je, unajiona kwamba uko vizuri na utafanikiwa? Je, unajiona kwamba una kibali na kuna mahali unaenda? Je, unajiona kwamba Mungu ameweka nguvu ya wewe kufanikiwa ndani yako na unahitajika ujiamini tu na ujikubali na utafanikiwa? Ukijiamini na ukijikubali, pendwa katika Bwana, utafanikiwa sana. Sikia nikwambie, inawezekana unavyonisikiliza unapita pagumu, unapita kwenye changamoto nzito, unapita kwenye vitu ambavyo ni vizito, lakini hiyo sio sababu ya kukufanya ujichukie. Hiyo isiwe sababu ya kukufanya uache kujikubali, ya kukufanya uache kujiamini. Jiamini, Jikubali, kuna mahali unaenda. Jiamini, jikubali, unaweza kuingia kwenye hiyo interview na ukafaulu vizuri. Jiamini, jikubali, unaweza kujiendeleza kielimu na ukafanikiwa. Jiamini, jikubali ya kwamba unaweza kuanzisha biashara na ikaenda vizuri. Jiamini, jikubali ya kwamba unaweza kuanzisha kampuni na kampuni ikaenda vizuri. Jiamini, jikubali ya kwamba kipawa chako na karama yako inaweza kwenda vizuri. Fanya maamuzi magumu ya kutoruhusu ulioyapitia kuendesha maisha yako. Fanya maamuzi magumu ya kutokuruhusu ulioyapitia kuendesha maisha yako. Unajua mpendwa, kwenye haya maisha kupita mahali pagumu au kupitia magumu au kuumizwa au kufeli au kutokufanikiwa ni sehemu ya maisha, na kila mtu huwa na historia yake. Kwa hiyo yawezekana kuna historia umepitia, kuna mambo umewahi kuyapitia kwenye maisha, na hayo mambo ni magumu, na hayo mambo yanakatisha tamaa, na hayo mambo yanavunja moyo. Yawezekana umewahi kuumizwa, yawezekana kuna biashara umewahi kujaribu ikafeli, yawezekana kuna mambo uliwahi kuyafanya ukajikuta hujafanikiwa, yawezekana umewahi kupitia maumivu kwenye eneo fulani au kwenye jambo fulani. Sikia nikwambie, usiruhusu historia mbaya kuendesha maisha yako, kuendesha maisha yako ya sasa. Usiruhusu ulioyapitia ya kufanya ushindwe kufanya maamuzi magumu kwa sasa. Kuna watu leo wanashindwa kufanya maamuzi magumu ya kuingia kwenye ndoa kwa sababu wamewahi kuumizwa kwenye mahusiano yaliyopita. Kuna watu leo wanashindwa kuwaamini wanaume au wanashindwa kuwaamini wanawake kwa sababu wamewahi kuumizwa na mwanamke mmoja au mwanaume mmoja. Sikia nikwambie, hata kama umewahi kuumizwa eneo fulani, isiwe sababu ya wewe kushindwa kufanya maamuzi leo ya kwenda pazuri zaidi, ya kwenda pazuri zaidi. Sasa, ili ufanikiwe kwenye hilo, ni lazima ufanye maamuzi ya kujisamehe na kusamehe waliowahi kukuumiza. Kwa kama uliwahi kufanya jambo ukajikuta hujafanikiwa na ulifanya uzembe wa binafsi, jisamehe. Au kama kuna mtu amewahi kukuumiza akakusababisha ukawa pagumu, ukapita pagumu, na leo hii unashindwa kufanya maamuzi, kiri kumsamehe, achilia. Unajua, unaposamehe unakuwa umefungua ukurasa mpya kwenye maisha yako. Unatangaza msamaha sio kwa ajili ya yule aliyekukosea, unasamehe kwa ajili yako mwenyewe. Kwa kiri kuachilia msamaha. Hata neno la Mungu linasema ya kwamba mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Lakini msipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, fanya maamuzi ya kusamehe leo. Fanya maamuzi ya kuachilia leo. Kuna mahali unaenda, kuna sehemu unatakiwa kufika. Hauwezi kufika ukiwa umebeba makovu ndani yako, ukiwa una maumivu ndani yako, ukiwa kuna watu wamewahi kukukwaza na hujawasamehe. Kuna mahali hautaweza kufika. Kwa hiyo mpendwa, leo fanya maamuzi magumu ya kutokuruhusu uliowahi kuyapitia kuendesha maisha yako au kukufanya ushindwe kufanya maamuzi leo. Uliyoyapitia ni historia. Uliyoyapitia ni historia. Usikubali historia ikuzuie kuendelea mbele, ikuzuie kufanya mambo unayotamani kufanya leo. Mkumbuke Musa. Unajua Musa kabla ya Mungu kumtumia kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, Musa aliwahi kumuua mtu. Kumbuka Musa aliwahi kuua mtu. Lakini pamoja na kwamba Musa aliwahi kuua mtu kule Misri, na kwenye CV yake Musa ameandikwa kabisa kwamba ni muuaji, lakini bado hiyo CV haikumzuia Mungu kumtumia Musa kufanya mambo makubwa. Bado hiyo CV haikumzuia Musa kuendelea mbele kwenye maisha yake na kufanya mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu yaliyopita ni historia. Tuko leo na Mungu anaweza kutumia historia yako kufanya kuwa story. Kwa hiyo usiogope mpendwa, usiogope, usiangalie kwenye CV yako au kwenye historia yako kuna mambo gani mabaya yaliyowahi kutokea au kuna mambo gani mazito ambayo yamewahi kukutokea au kutokea. Fanya maamuzi magumu Kuna mahali unaenda. Pendwa katika Bwana, niandikie kwenye komenti hapo chini ya kwamba leo ninafanya maamuzi magumu. Niandikie tu ya kwamba leo ninafanya maamuzi magumu. Na ukisha niandikia, amua kweli kufanya maamuzi magumu na ufanye maamuzi magumu. Ni maombi yangu kwa Bwana akusaidie ufanye maamuzi magumu na ufike mahali. Karibu sana mpendwa mtazamaji kusubscribe kwenye channel yetu, usisahau kulike, lakini pia share video hii na mwingine ili na wengine pia wafanye maamuzi magumu. Mungu akubariki sana. Karibu tuonane kipindi kijacho. Amen.